Hapa niko na moja kati ya mdau pia naye ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kushiriki katika hafla hii ama katika tukio hili la uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online. Kaka, habari za muda huu?
Salama.
Bana, unaweza kutambulisha jina lako, unaitwa nani, lakini pia ulipotoka, lakini pia wadhifa wako, lakini pia namna gani unalizungumzia tukio hili la hafla ya uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV Online. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rafael Masaru, ni mteknolojia maabara katika hospitali ya wilaya ya Chemba. Nipo hapa kusapoti na tumekuja kwenye uzinduzi wa Chemba TV ambao tuko pamoja na wadau wetu na wenzetu walioanzisha TV ya kuisupport kupata matukio na baadhi ya taarifa mbalimbali zinazokuwa zikiendeshwa na mradi na sasa mambo ya Chemba. Channel hii iko vizuri na tumeona ni jambo zuri kuja kusapotiana na kuendeshana na wenzetu kwa sababu kuna baadhi ya vitu ni vingi sana vinakuwa vinapitwa sana Chemba, tunashindwa kupata na kupata taarifa ambazo ziko mbalimbali. Hilo uanzishwaji wa TV hii tunapata vitu ni vingi ambavyo tunaviunganisha na kuvifanya vinakuwa kwa pamoja ili tuweze kupata taarifa nyingi na kushare ideas na watu wengi na pia kutafahamu Chemba kunapatikana vitu gani na vitu vipi na vipi.
Tunashukuru sana bana, sisi tunashukuru sana, lakini pia endelea kuenjoy. Huyu ni mmoja kati ya Mnyamwezi ambaye ameweza kushiriki katika chaneli ya uzinduzi wa hafla chaneli ya Chemba TV. Bana, Chemba TV sisi na wewe, karibu. Asante sana.
Asante.
Wadau wanazidi kumiminika, lakini pia wananchi wa wilaya ya Chemba wanazidi kumiminika. Hapa niko na moja kati ya wadau ambao wameweza kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi wa Chemba TV Online. Kaka, habari za muda huu?
Salama salama kabisa za saizi.
Salama kabisa. Unaweza kutambulisha jina lako na kazi yako?
Kwa majina naitwa Steven Hanga, ni kocha mkuu wa Gwaiba FC.
Bwana, safi sana. Wewe ni moja kati ya wadau ambao wameweza kushiriki katika hafla hii. Nini unazungumzia kuhusiana na hafla hii ama unaona nini, lakini pia unalielezaje tukio hili kwa ujumla katika ukumbi huu wa VETA?
Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kulizungumzia tukio hili ikiwa ni kwamba ni mojawapo ya tukio la kusisimka kabisa na watu wamejitokeza kwa wingi kuja kuisapoti channel yetu ya Chemba Online TV. Pia kwa mapokezi haya ambayo watu wamejitokeza, naamini kwamba Chemba TV inakuja kufanya mabadiliko makubwa ndani ya Chemba na ita take over the space hapa Chemba.
Bana, wewe ni moja kati ya mdau wa michezo. Unadhani chaneli hii inasaidia vipi ama uwepo wa vyombo vya habari kwenye swala zima la michezo kwa namna yako hapa wilayani unahisi inaenda kulenga ama inaenda kusaidia kitu gani?
Kwanza italeta ile exposure kwa watu, itaweza kufanya watu wawe aware na michezo kwa namna mbalimbali, ikiwemo mojawapo kuposti labda matukio yote ya kimichezo yanayotokea katika wilaya yetu ya Chemba huko YouTube au social media zozote. Kwa hiyo hiyo itafanya watu wengi waweze kufuatilia michezo na italeta ari mpya kwa sisi wapenda michezo kuona kwamba kuna watu wanavutiwa na kitu ambacho sisi tunafanyaje tunakifanya.
Bwana, mimi nashukuru sana. Endelea kuenjoy lakini pia endelea kuburudika, lakini pia kufurahia uzinduzi wa channel hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, huu ni moja kati ya mdau ambao ameweza kushiriki.
Tukio tena kama mnavyoona jamani, kumechangamka hapa. Sio red carpet leo, tuna green carpet. Aise, kulia kwangu nina mdada mmoja mzuri sana amependeza, atakwenda kutuambia yeye anaitwa nani na amevutiwa nini kuja leo kwenye uzinduzi hapa. Dada, mambo vipi?
Shwari za kwako?
Aise, salama sana. Umevutiwa nini na unaichukuliaje siku ya leo?
Siku ya leo kwangu ni siku ya furaha sana kwa sababu tunaenda kuzindua TV Chemba TV. Kwa hiyo nimefurahi kujumuika na nyie. Basi ndio hivyo tu.
Yes, haujatuambia majina yako lakini inaonekana una furaha sana siku ya leo na umependeza kweli kweli. Nimesikia ni mshabiki wa lakini hamna shida. Okay, Simba oye. Ehe. Hii ni TV ya nyumbani kabisa ambayo itakwenda kurusha matukio ya ndani ambayo sasa ukiwa na simu yako janja uko chumbani, uko wapi, uko wapi unaweza kufuatilia matukio yanayoendelea katika wilaya yetu. Kwa wewe umeipokea vipi siku ya leo au unaipokea vipi televisheni ya nyumbani?
Mimi naipokea vizuri sana na niko pamoja na nyie kwa kila jambo lolote lile, tutashirikiana na ndio maana tuko hapa kuiendeleza Chemba yetu.
Basi tunakushukuru sana. Kushoto kwangu pia nina mdada mwingine ambaye ukija kumwangalia hivi I say yes, wanasema wao ni mamisi, yeah, na kweli wanaonekana mamises, yeah. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
I say kwema sana. Leo ni siku nzuri sana ya uzinduzi wa Chemba Online TV ambayo ni TV ya nyumbani kabisa. Wewe unaisemeaje siku ya leo?
Nimefurahi sana na mwenyewe Laja aliniwezesha toka mwanzo. Dada, na kuomba kama mama yangu, naomba hiyo siku usikose, tuwe pamoja.
Yes. Naona watu mna furaha sana, mnashindwa kuanza kujitambulisha kwa majina. Madam, unaitwa nani?
Feti.
Oh, Madam Feti. Yes, unaona hii ni TV ya nyumbani kama tulivyokwisha kutangulia kusema hapo. Vipi unaichukuliaje na utaisupport vipi yani kuanzia leo hapa inazinduliwa mpaka inakoelekea?
Yaani mimi naisupport kuanzia mwanzo aliponiambia mwenyewe.
Mpaka leo siku ya uzinduzi na mpaka tutavyoendelea, nitakuwa mwanzo mwisho, nitakuwa karibu.
Basi una ndugu jamaa na marafiki walioko mbali na Chemba vipi, na wao unawaambia nini ili waweze kui support TV ya nyumbani?
Hapo nitawaeleza na nishawaambia kuna sherehe kidogo leo ya uzinduzi wa TV Chemba.
Basi kama tumevyowasikia wadau, wadada wamependeza sana. Hawa ni mama Adam jamani. Lakini kama unavyoona hii sio red carpet mzee. Yaani hapa tumefanya kitu cha tofauti. Hii ni green carpet. Mbali baada ya kumaliza kuwahoji, tunaomba mkachukue siti zenu, sasa tuanze shughuli rasmi.
Asante sana.
Yes, Mungu awabariki.